Hello, Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia na pia nashukuru kwa kuendelea kujiandaa wewe kijana, lakini pia nasema na mshirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tuko Iringa sasa na mambo yanaendelea kama ambavyo unaona. Iringa inazizima na Mungu ametupa neema ya kuweza kutembelea hospitali mojawapo hapa katika section yetu ya Mkwawa inaitwa Frelimo. Hospitali hii ni hospitali ya serikali. Tumeshaongea na viongozi, tumeshaongea na vijana, lakini tunatamani sana ufahamu kwamba hichi ndicho kinachoendelea kuelekea katika tukio letu kubwa la maadhimisho. Tumesema this is Vijana Mega Conference 2024. Na natamani ufahamu kile kinachoendelea mahali hapa, lakini pia nikuhamasishe wewe kijana ambaye uko mahala kokote, tafadhali weka ratiba yako vizuri kuanzia kesho, kesho kutwa tarehe 29, anza safari yako uweze kufika katika eneo hili. Tunaposema uamsho, tunataka kuona jamii inaguswa, jamii inafikiwa sawasawa na maono ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa nchini. Na tukitoka hapa hatulali, tuko na mkurugenzi wetu mkuu, viongozi wetu wa kamati kuu, makamu mkurugenzi mkuu, dada yetu Nazaeli mtunza fedha. Tukitoka hapa tunaelekea katika eneo lile la kituo cha watoto yatima kwa ajili ya kupeleka upendo wetu wa Kristo kwa kupeleka zawadi mbalimbali kwenye msimu huu wa Pasaka. Kwa hiyo natamani sana ufahamu kwamba mambo huku yanawaka na tunamtukuza Bwana sana, na tumejaribu kugusa maeneo yote. Nataka tu nikwambie maadhimisho haya of course ni mfululizo wa maadhimisho mbalimbali yanayofanywa na idara za kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, lakini wiki hii ni wiki ambayo vijana wale Biblia iliyosema wana maono, wana nguvu, wako katika zamu, wako katika zamu, na ndio maana tunasema utukufu huu utakuwa mkuu. Tumeandaa mambo mbalimbali, tunakukaribisha sana na Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Mlelwa Pascal, katibu mkuu wa idara ya vijana. God bless you. Amen.